بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تفكي باب قول الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Na Allah ana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwa hayo. Maana mjikaribishe kwa Allah mnapomuomba, muombe kwa majina yake haya mazuri. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake. Sayujzauna ma kanu ya'malun, hao watakujalipwa waliokuwa wakiyatenda. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu at-tauhid. أراد المصنف رحمه الله تعالى بهذا الباب الرد على من يتوسل إلى الله بالأموات. Makusudio ya mwandishi rahimahullah kuutaja mlango huu ni kuwa alitaka kuwarudi wale ambao watawassal na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa maiti, wakapitia kwa maiti na kuwaomba ili kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-mashru'a التوسل إلى الله بأسمائه الحسنى وصفاته العليا, na kuwa jambo ambalo la juzu na usawa ni kuwa watawassal na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri kabisa haya matukufu na sifa zake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna njia nyingine pia za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimeruhusiwa kisheria, kinyume na kitendo cha kuomba maiti ambacho ni shirkun baht, shirkun akbar, inayomtoa mtu katika Uislamu wal billah, hata ukiomba kwa kupitia maiti. Sababu hii ndiyo hoja waliokuwa nayo washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisema wanapoabudu wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa watukaribishe, watujiongeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu walikuwa wakiitakidi kuwa hawa ni wema na wao ni waovu, dua yao haiwezi kukubaliwa mpaka kupitia kwa yule mtu mwema aliyezikwa, yule mfu yule ambaye yuko pale kwenye kaburi, maiti, waona ndio wakipitia pale dua yao itakubaliwa. Na hii ndiyo itikadi ya Manasara, bali ndiyo itikadi ya Mayahudi na Manasara wote. Na kuna bwana mmoja mmeona clip moja amekusanya, subhanallah, kisha alikuwa zungumza kuhusu na wale wanaomba maiti, akaleta Manasara wanaozungumza Kiarabu na Mayahudi wanaozungumza Kiarabu, kisha na wale waombaji wa maiti wanaojinasibisha na Uislamu. Wote waulizwa kwa nini waomba kupitia maiti. Amini usiamini, wallahi jawabu lao wote lilikuwa moja. Sababu wazungumza Kiarabu mpaka yale maneno aliyotumia yalikuwa yafanana. Al-Jufri akazungumza, Sagaf akazungumza, akachaguliwa baadhi yao. Kisha akaletwa padri wa Kinasara wa Kiarabu, wako Arabu wa Nasara, akazungumza hoja yake kupitia kwa wali saint kwenda kwa Allah, ile ile hoja aliyosema huyu ambaye azungumza kwa ulimi kwa yeye ni Muislamu, vile vile tibqan, hakuna tofauti yoyote baina hawa wawili. Kwa sababu hii ndiyo hoja ya washirikina tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama ingelikuwa yawezekana angewekwa na Abu Jahal pia pale, pia angetoa hoja kama yao, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa katika itikadi hii hakuna tofauti baina hawa waabudu wa makaburi na manasara katika waabudu wa makaburi, kwa sababu wale pia ni waabudu wa makaburi, na Mayahudi pia waabudu wa makaburi, na wale washirikina wa mwanzo aliopiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama sema la'natullahi ala alyahudi wan nasara, sababu hili jambo lilikuwa kwao Mayahudi na Manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, wamechukulia makaburi ya mitume wao na watu wema katika wao misikiti. So walikuwa wakiomba maiti, na hawa pia wakafanya kitendo walichokifanya Mayahudi na Manasara, tibqan, hakuna tofauti. Ukaona kile kitendo wanachokifanya wao ndio hapo hao wanaofanya. Kwa huu mlango akauweka ili kuwarudi watu hawa. ذكر ابن أبي حاتم عن ابن عباس في قوله تعالى يلحدون في أسمائه أي يشركون، وعنه سموا اللات من الإله والعزى من العزيز. ومشركيش الله سبحانه وتعالى، يلحدون سمى ومشركيشا، يعني الله سبحانه وتعالى katika majina yake, wakamwita Allata kutokamana na al-ilah Mungu, wal-Uzza wakamwita kutokamana na jina la Allah al-Aziz, wakamwita al-Uzza. وعن الأعمش يدخلون فيها ما ليس منها, waingiza katika majina ya Allah na sifa mambo ambayo hayamo. Al-A'mash rahimahullah ta'ala huwa Suleiman ibn Mihran al-Kufi al-Faqih. Alikuwa na taifu bwana, kizikumbuka waweza kucheka. Al-A'mash rahmatullah alayhi siku moja sema hadartu عن في مجلس حديث فحفظت كذا وكذا أحاديث, nilihudhuria majlisi hadith kiwa mwanafunzi nikahifadhi hadithi kadha wa kadha kama 10 hivi tuseme. Asema falamma wasaltu albayt, nilipofika nyumbani nagota tu mlango naingia nyumbani, mkewe amwambia Unga hakuna, hakuna unga ndani ya nyumba. Asema fanasitu alahadith, hapo hapo hadithi zote nikasahau, hadithi zote zikaruka. Allahu musta'an. Almuhim, الإمام الأعمش ثقة حافظ ورع, ni thiqa, mtu anayeaminiwa katika mapokezi yake ya hadithi, tena hafidh. Hafidh wana maelezo mengi ahlul hadith katika mpaka mtu kufikia kuitwa hafidh, ingawa miongoni mwa maelezo yao ni kuwa mtu awe amehifadhi hadithi 100,000, 100,000 hadith, ndio mpaka afikie kiwango cha kuitwa al-hafidh, yani zikiwemo ndani sahihi na zisizokuwa sahihi na hifadhi. Wari'un, alikuwa ni mcha Mungu rahimahullah. Mata sanata 47 بعد المئة من الهجرة رحمه الله, alikufa mwaka wa 147 Hijria. Babu qawli Allah ta'ala walillahi al-asmaul husna. Al-asmaul husna التي بلغت الغاية في الحسن فليس في الأسماء أحسن منها وأكمل ولا يقوم غيرها مقامها. الأسماء الحسنى يعني majina mazuri kabisa, yamefika upeo katika uzuri, hakuna majina mazuri zaidi wala aliyokamilika zaidi kama majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna majina yoyote wala sifa zozote ambazo zaweza kuingia badala ya yale majina aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala na sifa alizojisifu nazo. Kwa majina yake ndiyo bora kabisa. Fad'uuhu biha ay is'aluhu wa tawassalu ilayhi biha, muombeni Allah na mujikaribishe kwa Allah kwa kupitia majina yake mazuri. Na ukitizama katika adhiya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika kitabu chake za watu wake wema, utakuta kuwa katika zile adhiya wale watu wema walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake mazuri. Kwa mfano Zakaria alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni mwenye kusikia maombi ya wale wenye kumuomba, kwa akajikaribisha kwa Allah. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kuhusu watu wake wema namna walivyokuwa wakimuomba duniani, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, wa anta khairur rahimin. Tizama, wakamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni mbora katika wale wenye kurehemu. Kwa hivyo kwa sifa hii wakawa wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wakajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina tukufu la Allah Al-Wahhab, mtoaji, mwenye kupeana na kutoa subhanahu wa ta'ala. Suleiman alayhi salatu wassalam alipokuwa ataka kuomba ule ufalme ambao hakujatokea la min qablu wala min ba'dihi, mfano ufalme wa Suleiman haujatokea, alimuomba Allah kwa kusema rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Akajikaribisha kwa Allah kwa jina la Al-Wahhab, jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Wahhab. Kwa mitume walikuwa wakimuomba Allah kwa njia hiyo, kadhalika watu wema Na Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza hilo jambo. Wadharu alladhina ay utruku wa a'ridu an mujadalatihim, wawacheni wapuuzeni, msijadiliane nao. Nani hao? Alladhina yulhiduna, walilhadu almailu ay yamiluna biha ani sawabi, wanaumili na kupinda kutokamana na usawa katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Imma bijahdiha au jahdi maaniha, imma kwa kuzikanusha na kuzikataa sifa za Allah au majina ya Allah kuyakataa na kuyakanusha, au kukataa na kukanusha maana yake. Kuna wengine wakubali majina lakini hawakubali maana yake. Na haya mapote yako mingi tofauti tofauti na madai yao tofauti tofauti. Au ja'alha asma'an li ba'd al-makhluqat, kadhalika waingia katika kupinda na kwenda kinyume na utukufu wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia majina ya baadhi ya viumbe wakawaita kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofanya watu wa jahiliya wakamuita al-Uzza kutokamana na jina al-Aziz, wakaita sanamu al-Uzza, kisha wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yulhiduna fi asma'i ay yushrikuna ghayrahu fi asma'ihi katasmiyatihim as-sanama ilahan. Yulhiduna fi asma'ihi bimaana washirikisha wengineo katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuwaita masanamu kuwa ni miungu, kuwaita masanamu kuwa ni miungu. Sayujzauna ma kanu ya'malun, wa'idun shadidun wa tahdidun binuzuli al'uqubati bihim. Na hapa kuna makamio makali sana na tishio Allah subhanahu wa ta'ala awatishia watu hawa kuwa itawashukia adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno au kwa kitendo hicho wanachokifanya cha kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupinda katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala wakayapeleka mahali ambapo hakuwaelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuita masanamu kwa majina ya Allah. Wa anhu ay an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas pia قال سموا اللات إلى آخره بيان لمعنى الإلحاد في أسماء. Hapa Ibn Abbas abainisha maana ya kupinda katika majina ya Allah, annahu mushtaqu minha asma'an li asnamihim, kuwa wao wametoa majina ya masanamu yao kutokamana na majina ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yudkhiluna fiha ma laysa minha, ay yudkhiluna fi asma'i llahi ma lam yusammi bihi nafsahu wa lam yusammihi bihi rasuluhu, wakaingiza katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakujiita nafsi yake majina kama hayo, wala mtume wake sallallahu alaihi wasallama hakumuita majina kama hayo, wakawaingiza majina kama hayo. Hii ni makosa. Ama kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala, mlango wa kumweleza Allah ni mpana zaidi kuliko mlango wa kumuita majina Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuelezwa kwa lugha tofauti tofauti. Kwa mfano Kiswahili wasema Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kuwa ukiambiwa yataje majina ya Allah wasema huwa Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika hali ya kumueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mlango wa kumueleza Allah subhanahu wa ta'ala Babu al-ikhbar anillah subhanahu wa ta'ala awsa', ni mkunjufu zaidi kuliko mlango wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala si katika majina yake Mungu, la, lakini ukitaka kumueleza Allah subhanahu wa ta'ala wasema Allah ni Mungu anayeabudiwa kwa mfano, lakini si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Mungu. Kama vile kila lugha wana nini? Wana jina ambalo au wana maelezo ambao wamueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwauliza Waislamu kwa mfano wanaozungumza lugha ile, hivi kweli waitakidi kwa hili ni jina la Allah? La, wao wajua kwa hili si jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika babil ikhbar, kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hilo hakuna makosa. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum, mitume walikuwa wakitumilizwa kwa lugha za watu wao wakiwaeleza kuhusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية: أخبر تعالى عن نفسه أن له أسماء قد بلغت الغاية في الحسن والكمال، وأمر عباده أن يسألوه ويتوسلوا إليه بها. الله سبحانه وتعالى katika hii aya atupa habari kuhusu dhati yake tukufu kuwa ana majina yaliyofika upeo katika uzuri na ukamilifu, akawaamrisha waja wake wamuombe kutawassal na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina haya yake matukufu. Wa an yatruku alladhina yamiluna bihadhihi alasma'i aljalilati ila ghairi alwijhati as-salima وينحرفون بها عن الحق بشتى الانحرافات الضالة، وأن هؤلاء سيلقون جزاءهم الرادع. Kisha akawaelekeza katika kuwawacha wale wanaopinda katika haya majina ya Allah matukufu, wakaelekea katika njia isiyokuwa ya salama, wakapinda kutokamana na haki kwa upotofu aina mbalimbali. Na ukitizama wewe haya makundi ambayo yamepinda katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta kuwa kila mmoja ana itikadi yake tofauti kabisa na vile alivyoamrisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Al-Jahmiya. Al-Jahmiya wao waitakidi kuwa Allah hana majina wala hana sifa. طيب waweza kushangaa Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min. Haya yote nini? Wasema si majina. Tukithibitisha kuwa Allah ana majina, pia viumbe wana nini? Wana majina, tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe wake. Kwa hivyo Allah hana majina. Mpo? Allah hana majina na sifa, na pia sifa hana. Ndio ukaona wao wazungumza maneno kama hayo, kuwa wakanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, na wana maneno ya kifidhuli sana wanapozungumziwa sifa za Allah, wana maneno ya kifidhuli sana. Mkewe Jahm bin Safwan siku moja alikutana na mmoja katika wanawake wa kisunna, nimesahau ni mke wa nani katika immatu salaf. Mkewe Jahm bin Safwan alikuwa na meno yake alikuwa ametoka, yani alikuwa na meno marefu kwa mbele yametoka hivi. Mke wa Jahm bin Safwan alipokutana na yule mwanamke, katika mazungumzo yao wakataja sifa al-istiwa. Yule mwanamke wa kisunna akamwambia Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, na hii arshi imetajwa hapa na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Yule mkewe Jahm bin Safwan akamwambia yule mwanamke, faman alladhi najara hadha al-arsh, ni nani huyo seremala aliyetengeneza hiyo arshi?
Seremala huyo yupi aliyekaa akatengeneza hiyo arshi? Man alladhi najara hadha al-arsh? Faqalat najaraha alladhi najara asnanaki, ameitengeneza ile arshi yule aliyefanya meno yako yatoke hivi. Hayo meno yako yalivyotoka hivi kama sungura, ndivyo alivyofanya yule aliyetengeza ile arshi, ndio huyo huyo. Akajibiwa na jawabu, akakasirika, akaondoka kenda zake. Lakini wao wana maneno ya kifidhuli sana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno machafu sana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano sifa ya kalam, sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao waikanusha mpaka wakataka kubadilisha aya ya Qur'an, wakallama Allahu Musa taklima, sema la, semeni wakallama Allah Musa taklima, ili lafdh jalala Allah iwe ndio imezungumziwa, yani Allah ndiye amezungumziwa, si Allah amemzungumzia nani? Musa. Wakaambiwa na utakwenda wapi na kauli yake Allah, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Hapa huwezi kubadilisha, huwezi kubadilisha. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. طيب, nani aliyezungumza pale alipokwenda Musa? Nani aliyezungumza? Wasema la, Allah aliumba sauti kwenye mti, kisha ule mti ambao ulikuwa pale ndio uliozungumza na Musa. Na hapa wakaangukia katika kufuru kubwa zaidi. Kivipi? Sababu ukisoma katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna alivyokuwa akizungumza na Musa, alipokuja Musa katika ile sehemu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sasa haya maneno mti wazungumza, mti wasema, wazungumza, wasema innani ana Allahu la ilaha illa ana, hakika mimi ni Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Mti wazungumza, si kufuri hii? Ni kufuru kubwa zaidi. Kwa wakakimbia mahali wakaingia katika mtego mkubwa zaidi, ili mradi wapinge sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano kama haya yako mingi, namna wanavyoingia katika mitego na namna wanavyoingia katika mashimo ambayo haurudi tena ukiingia katika shimo kama hilo. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake yako wazi katika kitabu chake, na Mtume sallama haya ameyaweka wazi katika sunna yake. Kwa hawa watakumbana na jazaa yao ambayo itakuwa ni ibra kwa wale wenye kuzingatia. Ma yustafadu min al-aya: awalan, ithbatu al-asma'i was-sifati lillahi azza wa jalla ala ma yaliqu bijalalihi, kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zinavyolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa asije mtu akaja akasema nyinyi mwathibitisha sifa za Allah, mwamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. La, ile sifa ikiegemezwa kwa Allah basi yalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, haifanani na sifa yoyote ya viumbe wake. Kwa Allah ana majina na ana sifa ambazo zalingana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Thania, anna asmaa Allahi husna, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri kabisa, yamepita upeo katika uzuri. Thalithan, al-amru bidu'a Allah والتوسل ilayhi biasma'ihi. Katika hii aya tuamrishwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kutawassal, bimaana kujikaribisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina yake matukufu. Kwa wakati waomba ujue kuwa kuna majina ya Allah matukufu, utumie majina yale katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama watu wanavyoomba rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alalim wa tub alaina innaka anta at-tawwab ar-rahim. Ani majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, Wajikaribisha nayo. Ingawa pia katika hili si kila majina ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa waomba tu ili mradi utumie majina ya Allah. Tumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mahali ambapo paendana na ile dua unaomba. Kwa mfano ukiomba jambo la rahma, watumia majina ambayo yafungamana na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haikai sawa kuwa waomba rahma kisha watumia majina kama Al-Jabbar, innaka azizun dhu intiqam, rabbana arhamna innaka antal azizu, au innaka azizun dhu intiqam. Si mahali pake pale, si mnifahamu. Hii yaonyesha kwa wewe hufahamu maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiwa waomba rahma, angalia majina ambayo wayatumia katika kumuomba na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. تحريم الإلحاد في أسماء الله بنفيها أو تأويلها أو إطلاقها على بعض المخلوقات. وحرام والإلحاد، الإلحاد ni kule kupinda katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au kuharibu utukufu wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kuyakanusha au kuyapa tafsiri isiyokuwa yake, au majina haya yakatumika kwa baadhi ya viumbe wakawa waitwa kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yaingia katika al-ilhad fi asma'illah. Khamisan, الأمر بالإعراض عن الجاهلين والملحدين وإسقاطهم من الاعتبار. Ama neno mazito mazuri sana. Amri ya kuwapuuza wajinga waliopinda mulhidin katika majina na sifa za Allah na kuwaangusha katika mazingatio, yani bimaana wasizingatiwe. Na hii hapa pia tupata faida. Kuna baadhi ya ikhwa kila anapozungumza mzushi wa aina yoyote yule, ataka lazima mzushi kama yule arudiwe. Kama kuna mzushi mmoja sasa hivi, yani wakati wa hizi bid'a za maulidi, ajirikodi yeye mwenyewe mlaji marungi, mtu mlaji marungi ala magati handas, siku ya Jumamosi Jumapili hivi handas kweli kweli. Alafu akija kizungumza usikia jamaa akutumia clip, bwana huyu afaa afanyiwe raddi huyu. Sasa pia walaji marungi jamaa, yatosha kula kwake marungi ajifanyia raddi huyu. Yani watu vichaa vichaa wazungumza maneno ya kichaa kichaa hivi, na wewe ukae chini sasa hapo anze sasa hivi tuanza kumrudi mtu fulani. Wako watu wa kufanyiwa raddi, si kila mtu. Kuna wengine ndio kuwanyanyua majina yao na kuwafanya wajulikane zaidi na watu wawasikilize zaidi. Sasa mtu atajulikana, achana naye, ache kule kule. Na wewe ukiona kwa mfano wazungumza ahlu sunna salafiyin, wazungumza na mahutba mengi kisha wakujibu, ujue wankupuuza. Mtu yeyote akiona yuwazungumza kisha hajibiwi, ujue wamekupuuza, wamekuona huna maana, ndio maana hawakujibu, wala wameona hakuna faida ya kukurudi mtu kama wewe. Kwa hiyo wamekupuuza. Na ndio maana ukaona wengine hupuuzwa mpaka akifika katika kuzungumza, amefika sijui mwezi wa pili azungumza mwezi wa tatu, kisha mbona hanirudi? Oh, kumbe la kukera. Sasa kuna watu wengine kama hawa, safi insani safi jawabuhu sukut. Ukimwona mtu mpumbavu sasa usianze kushindana naye, wewe pia utakuwa mpumbavu, na wala hatakuelewa mpaka wewe ushuke katika daraja ya upumbavu. Na ukishuka katika upumbavu umefika katika ardhi yake, sasa hutomshinda kwenye upumbavu. So mtu kama huyu wewe a'rid anhu, mpuuze tu, uachane naye, uendelee mbele na utumie ule msemo, lakini baina yako, maana wewe ukimwambia pia itakuwa tabu. Alkalbu yambahu walqafilatu tasir, mbwa yuwabweka na msafara wasonga mbele, msafara wasonga tu. Sasa ikiwa mbwa yuwabweka na tusisafiri, msafara waenda tu, da'wa yasonga mbele na yule mbwa yuwabweka. Hadha alkalb alladhi yanbah Truku. Wako wale ambao wastahili kubainishwa na kuwekwa wazi, hasa akiwa ni mtu ambaye yusikilizwa na ahlul bid'ah, yufuatilizwa na ahlul bid'ah, huyu sasa awekwa wazi. Lakini ikiwa ni mtu tu yani basi tu, kuna watu hujifungia chumbani hivi akajirekodi akapiga kelele we, alafu azungumzi hoja za maana, hata hizo shubha zake pia wahia zenyewe ni shubha, kisha shubha zenyewe hazina maana. Kama huyo achana naye, wala usijishughulishe naye. Alwaid الشديد لمن ألحد في أسماء الله وصفاته, makamio makali kwa wale wanaopinda na kwenda kinyume na utakatifu na utukufu wa majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. أسأل الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.